Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Benjamin Kuzaga, ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Leo kwa namna pekee kabisa tumeweza kuwapokea timu ya kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambapo imeongozwa na kamishna pamoja na timu nyingine ya maafisa wa uchunguzi. Wamefika rasmi katika mkoa wetu wa Mbeya wakiwa na dhumuni la kuja kutupa mafunzo na kutuelimisha, lakini pia kutukumbusha baadhi ya mambo muhimu ya kushughulika nayo katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sisi mkoa wetu wa Mbeya kama mikoa mingine ilivyo, pia tuna shughuli ambazo sasa zinaendelea za kampeni, wagombea mbalimbali ambao wamekwisha pitishwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo sasa hivi ni kipindi cha kampeni, wanajinadi na kunadi sera. Sisi Jeshi la Polisi kama wasimamizi wakuu kwenye eneo hili la kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao pamoja na kuhakikisha utulivu unakuwepo kwa kipindi chote cha mchakato mzima wa uchaguzi, tumeshukuru sana kuona tunafikiwa sasa na tume hii ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kutukumbusha mambo muhimu ambayo sisi tunatakiwa kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unapita kwa haki na kwa amani na bila kuwepo na malalamiko yoyote. Hii kwa kweli imetusaidia, inaendelea kutujengea sisi Jeshi la Polisi ufahamu mkubwa, na tumepokea kwa shauku kubwa sana, kwa sababu kipindi hiki ambacho sasa tunaenda nacho tunahakikisha kwamba sisi Jeshi la Polisi tutafanya kazi kwa weledi bila kuwa na muhali wa kumuonea mtu kwamba tunamuonea mtu, lakini kwa yeyote ambaye atakiuka taratibu tumeelekezwa tuchukue hatua zile ambazo zinastahiki bila kumuonea. Niombe tu kwa wale Watanzania wachache ambao watapenda kuwasikiliza pia tume watakapohitajika waende, kwa sababu wana mambo mazuri sana ya kuelimisha na kuwapa Watanzania uelewa mkubwa wa fahamu nini kinachoendelea katika nchi yetu.
Mimi naitwa Amina Ally, ni kamishna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, kama tunavyoelewa kwamba miongoni mwa haki za binadamu ni haki ya kutoa maoni, ni haki ya kujieleza, ni haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ambao kama tunavyoelewa. Kwa hiyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kama ilivyopewa jukumu hili kubwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba hili jukumu, kila mwananchi kwanza ana haki ya kupiga kura na ana haki ya kupiga kura kwa salama na amani. Kwa hiyo tumepita Jeshi la Polisi katika kukumbushana. Tunatoa mafunzo lakini ni mafunzo ya kuwakumbusha, kwa sababu Jeshi la Polisi ndiyo wasimamizi wakuu wa haki za binadamu. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba wahakikishe kwamba katika uchaguzi wetu mkuu kwanza unakwenda kwa amani na utulivu, ili nchi yetu iendelee kubaki kwenye amani. Lakini wao wakiwa wasimamizi, basi wasimamie jukumu hili kwa wananchi, kuhakikisha kwamba kila yule mwenye kutekeleza haki yake anatekeleza haki yake kwa amani, na kusiwe na matumizi yoyote ya nguvu kubwa ya kuweza kusababisha nchi yetu ikaharibu uchaguzi wake mkuu.
Majina anaitwa Staff Sergeant Melania Renatus Kifaru, ni mshiriki wa mafunzo ya haki za binadamu na utawala bora. Wamekuja kuongea na sisi kuhusu masuala ya uchaguzi ili kulinda usawa, tusiwe na upendeleo, tuwatendee watu haki na tuwasimamie vizuri watu wanapoenda kwenye masuala ya kampeni na watakapofikia kwenye malengo ya uchaguzi.
Kwa majina naitwa Sergeant Gilesi Simwandu, natokea kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Mbeya. Nikiwa miongoni mwa washiriki wa mafunzo ya haki za binadamu, nimenufaika sana na mafunzo haya kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Kwa maana kwamba ninapoelekea katika uchaguzi huu kuna mambo mengi sana ya msingi ambayo nimefundishwa ya kuzingatia wakati wa uchaguzi mkuu. Moja kati ya mambo ambayo nimeweza kunufaika katika kusimamia haki za binadamu kuelekea uchaguzi mkuu ni kutoa fursa kwa wananchi kuweza kufanya uchaguzi katika hali ya amani, kuhakikisha kwamba tunawalinda na kuona kwamba hawaingilii kwa namna yoyote ile